Karibu mtazamaji, mie ni wenu Swaleh Mdoe. Maandamano yameshuhudiwa katika eneo la Tenges, Baringo ya Kati, ambako wakazi wenye ghadhabu wamelalamikia hali mbovu ya barabara ya kutoka Saos hadi Tenges, huku wakifunga barabara hiyo ya zaidi ya kilomita 10 kwa mawe na miti. Wakazi hao wameongeza kuwa mkandarasi aliyekuwa akitengeneza barabara hiyo alifanya kazi duni na hivyo wengi wa wapendwa wao wamepoteza maisha katika barabara hiyo.
Kila mwezi tunasika watu 15 kwa hii barabara sababu ya hii engineer. Sasa mnataka tusike mpaka lini ndio serikali waamuke wakuje hapa?
Hii barabara tena hakuna sign yoyote ile inaonyesha hata iko mteremko iko nini. Sijui tumeshinda hii Baringo yetu hawana machoro ya barabara ama ni nini? Ukienda mahali zingine barabara iko nywe, unaenda vile unataka, lakini area hii yetu iko mbaya kabisa.
Barabara tumekuwa na accident mingi kwa sababu ya vile barabara ilivyo mbaya. Unastukia unaendesha gari, unaenda unapata shimo, barabara imekatwa, ni sharp. Ikikata inapasua mguu ya gari na gari ina roll. Tumeumiza watu wengi wameumia kwa hii barabara na watu wengi wamekufa kwa hii barabara. Sisi kama wamama tuko na uchungu sana kwa sababu ya barabara kuwa mbovu kila wakati.
Kama anashindwa na kazi atoke. Hatuwezi kubali aweke mchanga barabara na ni barabara ya lami, mchanga yenye inateleza, hiyo haikubaliki. Na huyu ni mtu amedelay, tunaangalia anakuja mashine, analeta mashine, anarudi, mashine anarudi, which means hayuko ready kufanya kazi.
Wakati ule mwingine kuanzia Tenges kuelekea Kabarnet, kuna magari pikipiki zilianguka, hata watu wengi waliumia. Watu si tukaenda maandamano, barabara hiyo ikatengenezwa. So hata hii imeonekana mpaka tu maandamano ndio kitu ifanywe.